My people, mko vipi? Hope mko fiti. Today mazee, it is a new day, a new episode. Guys, eh? Kama umekuwa ukiwatch our previous post, vitu zimekuwa tricky sana. But before anything else mazee, welcome hapa hivi. Kama it is your first time, karibu sana. Kama it is we umeishi kuwa hapa hivi, karibu sana because you guys are the best. Mlikuwa mkiuliza what happened, wako wapi hiyo mama fake? Na mimi ni nani? Sibahatishi hata kidogo. Of course, my people, you're watching Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. Vipi?
Salama kabisa.
Uko chonjo?
Niko chonjo mbaya.
Tumekuacha kwa police station. What happened?
Haya, mimi kwa saa hii venye nyinyi mlinisukuma, mi nilijitetea kusema ukweli juu niko na mtoto mdogo na ninanyonyesha.
I want you to tell my people. Nanyonyesha.
Sasa askari walinionea huruma na wakaniambia niende nikuje. Ndio sasa mkuwe mmefika. Nyinyi mliniacha tu.
Okay, nikuulize we mwenyewe as kama sasa angekuwa ni mtoto wako, ungefanya nini? Si ungefanya vitu worse kuliko vile Mama Rashid alifanya?
Mimi Mama Rashid, kulingana na vile mimi nilimuona ako na hasira na mimi. Na hiyo hasira ako nayo, mimi sikujua kama yuko uhai. Mi nilifikiria amekufa. So singejua kama kuna mahali atatokezea ati ako uhai. Na zile hasira alikuwa nazo zilikuwa mingi sana mpaka ananipeleka polisi. Na sasa
Sasa nikuulize, ndio maana kuuliza, ingekuwa ni wewe mwenyewe, uko sure ungefanya worse than that?
ingekuwa worse than that, lakini mimi sikufikiria kitu kama hiyo. Yeah, mi hata tungeuana.
So
Mi tungeuana.
ungeuana.
Tungeuana vita. Yeah.
So Mama Rashid at least ako a bit
Si sana but ako na hasira. Unajua hii maneno hata ikifika inafaa tunaongea. Si anakuja na ile hasira mingi mpaka inafika mahali ananipeleka mpaka polisi. Hapana, hakuendangi hivyo. Pia kuna sheria.
Na sheria.
Yeah.
Unajua guys, let me tell them a little bit of what happened. Guys, after tumeenda kwa police station, we happened to notice that akona mtoi wa sijui ni 4 months ama ni 5 months. Akona miezi ngapi?
Ako na miezi 3 anaelekea 4.
3. Anaelekea 4. So we umepata mtoto tu juzi juzi yani.
Yeah, nimepata mtoto juzi hata kananyonya.
So tulisikia that akona katoi na tukaprove hiyo paka that husband. Na mbona bwanako hataki kukuja juu anatuona anapotea? What is happening?
Bwana yangu ni vile ako na assignment ya nje kidogo, ako kazi kiasi. Saa imebidi sasa yeye ashughulike na kazi juu pia amekuwa na tuishu kidogo, pia anataka kujenga. Sasa ako na assignment kiasi.
Anataka kujenga.
Yeah.
Juu because tulienda tukapata that unajua hata kama tufanye vitu zinakaa aje, at times we need to be humans, eh? Hata ikuwe namna gani because she has just given birth a few months ago. So tulienda tukapata kumbe hata katoto kananyonya, akaanza kuteta that oh sijui. I think you guys kama kuna mzazi na watch hapo hivyo you understand what really happened. So tukaambia that unajua kale katoto kadogo akaezi kuja kwa police station. Akaezi kuja kwa police station ati kushughulika mtoto ako ati kanyonyeshwe alafu kapelekwe home. Ati tena katolewe home kaletwe kwa police station. That is the reason why hakulala hata kwa hiyo cell because tuliona pia sisi we are just humans. And nikaona unajua pia Mama Rashid, we vitu ni mingi because tulienda pale hivyo akaandikisha kila kitu na akasema watu wakae huko mpaka anitolee mtoto wangu. But after kuchunguza because mimi unajua Mama Rashid mimi siwezi mcontrol, ako very strong sana. So after kuandikisha pale hivyo, bwanake alikuja, baba bwana ya Saum, nilikuwa Saum alikuwa ni bwanake alikuja akaandikisha kila kitu na akasema that yani there's a process that happened, but pia sisi tuka understand of which tumejaribu kucontact Mama Rashid na kupigia simu hashiki, like apatikane, yuko fixed up vibaya sana, but let's hope the best.
Saumu.
So katoto kananyonya, tukaona ni hajakaa sana tangu apate mtoto, katoto si kazee sana, so kanachungwa tu, so hatuna ubaya, msinikasirikie wadau hata kidogo. So back to the same thing, eh? Umesema that mnataka kujenga mjenge nyumba na pesa ya Rashid ama?
Hiyo nyumba Rashid alibaia tu shamba. Sasa mzee alisema badala ya shamba ikae hivyo, akaona afanye investigation kiasi, ajue ama ni ploti atajenga hapo tukuwe tunakodisha. Ndio maana hata yeye sasa ako na shughuli za kutafuta hivyo pesa kiasi kiasi. Ndio at least ile shamba isikae hivyo. Yeah.
Ile shamba ikae, yani ikuwe ni plot tu.
Ikuwe ni ploti iko hapo, ndio at least hata mwisho wa mwezi tunapata rent. Na juu Rashid alitubaia shamba na roho moja. Mzee akasema hata iachilia hivyo, acha sasa na yeye apambane ndio ajue venye atafanya, ndio tuweze kupata hata tupokee pesa hapo. Yeah.
Ulisema mmejuana Rashid for 3 years plus.
Yeah.
3 years plus.
Tumejuana 3 years plus na Rashid amekuwa kama mtoto wangu. So kulingana na venye mimi tumekaa na Rashid, hata Rashid akinibaia hiyo shamba alinichukulia kama mzazi. Na imekuwa sasa ni kwangu ni baraka. Yeah.
So wewe ulipo, but wait, na nikuulize, kwani hukuwa na that thought of kujiuliza like what next ama rada? Unanipata? Unajiuliza tu huyu mtoto ametoka from nowhere, ashaanza kunitreat, ashaanza kunichukulia vizuri, au kujiuliza like kitu kama hiyo, ulifikiria tu ni alitoka biguni?
Mi nilifikiria ni kulingana na ile mapenzi tulikuwa nayo mimi na yeye kama mtoto na mama, singefikiria kitu kama hiyo. Kulingana na vile nilikuwa namuweka ama namtunza, pia yeye ni kama shukurani alikuwa ananirudishia kama mzazi. Singeweka mentality kitu kama hiyo. Juu mimi nilimchukulia kama wangu na nilimpenda kama mtoto wangu. Yeah.
Lakini hukumuuliza kama kwenye alilelewa, because hakulelewa kwa street. Huyo mtoto uone ni healthy?
Hakulelewa kwa street, lakini yeye aliniambia alikuwa na nyanya. Nyanya aliaga. Hata ni vile ilikuja sasa ikakimbia haraka. Juu hata aliponiambia nyanyake aliaga, yeye alikuja tu na ile story, mimi nataka kufanya harusi.
Harusi.
So singeweza kufikia ile, kwanza ningeanza kwanza nimtimizie hii, ndio sasa tuweze kuenda huko sasa kwenye shosho ametoka. Sasa ikakuwa alipofanya harusi, ikakuwa sasa unaona walipoenda honeymoon mimi tukakaa bila kuonana na huyo mtoto. Sasa ndio sasa juzi juzi tu ndio amerudi. Ndio tukaongea.
Na huko kwa shosho kwenye alisema, mlisema sijui alikufa mkamzika. Did you go there?
Hatukuwa tumefika hapo. Hatukuwa tumefika hapo.
Mlikuwa umefika hata hapo? Mlikuwa umefikia wapi?
Hatukuwa tumefika hapa. Sasa aliponiambia shosho alikufa, kama mtu singeweza kumwambia mlimzika wapi, mlienda wapi, juu nitarudisha ile kidonda. Juu ule mtu aliniambia kule kwao alikuwa anateseka sana, ilikuwa shida mingi sana. Kwa hivyo singependa ile kidonda nimrudishe nyuma ile kidonda alikuwa nayo kwa roho. Ndio maana siku react hivyo haraka kumwambia tuende ushago tujue shosho. Yeah.
Na nikuulize, mazishi ili happen ukuwa na mtoto ama alikupa story?
Mi alinipa story. Ilikuwa ni story. Yeah.
Akakwambia manyanyangu alikufa nini nini?
Nyanya yake alikufa na wazazi wake walikufa mbele ya nyanya yake.
Haukuwa concerned kuenda maybe kuangalia about relatives, mauncle, maauntie?
Sikukuwa concerned, hata sikushughulika.
Kwani wewe ni mzazi wa aina gani? Because
Juu saa zile mtoto amekuambia kuko hivi, huwezi shughulika sana. Juu pia wewe unaweza sema huyu mtoto hawezi nidanganya na kifo. Huwezi chukulia ati mtoto atakudanganya na kifo. It's true, singefikiria ananidanganya na kifo. Mimi nimeshangaa kuona mama Rashidi. Mimi sikuwa najua Rashidi ako na mtoto. Juu hata vile unachukuanga simu unapigia mzazi, Rashid hajawahi. Hata kwa simu yake amenisave mom.
Kwa simu yako ulikuwa unashikashika.
Simu yake alikuwa ananionyesha. Hata akituma pesa, unaona ameniambia mum nimekutumia pesa. So kwa simu yake alikuwa amenisave mom.
Na wewe ukafurahia kukuwa na mtoto mzima.
Kwangu siwezi sema sikufurahia. Nilifurahia. Yeah.
So where was the issue? Where is the big thing? Wewe kutoshughulika na familia ama hata kuenda kwenye basi kwenye alikizikwa, ukajue kwa watu wao wako vipi, kitu kama hiyo. Mbona shida ni nini? Because mtoto hawezi kuja from nowhere.
Mimi singeshughulika juu hata ile maneno ilikuwa inanishtua. Kwa nini anakaa hivyo? Kama angekuwa na watu wao, kwa nini alikuwa anakaa hivyo mchafu? So the first thing yenye picha yenye aliniletea ilikuwa tu is just an orphan.
So which the picture yenye alikuletea ni gani?
Umeshika, ni orphan kabisa. So singeweka mentality kuna ule mtu angekuwa ni guide wake.
Ni vile mimi alinikujia kwangu, alikuja akiwa wa shida kabisa. Shida amerarukiwa. Yeah. Mimi ndio nimeosha yeye huyo mtoto.
Kila kitu.
Kila kitu. Na ndio maana afurahie ndio anibuyie shamba. Ni vile aliona nimemtunza. Ikafika mahali ni kama hiyo shamba venye alinibuyia hiyo shamba ni kama shukurani alikuwa ananirudishia. Yeah.
Kama two thanks.
Thanks.
But you look young. You don't look for kids. Ama ni kujitunza anyway, that is on you. So Rashid, sai, any communication you have?
Mimi sijaongea na Rashid. Isipokuwa ile siku alinipigia simu hiyo siku na akaniandikia Happy New Year, hatujaongea na hiyo flight.
Sasa umefanya nini kushughulika about your son?
Mimi for now sasa hata mimi nashangaa nitamtoa wapi. Juu mimi si hajanipigia. Aliponiambia tutaongea, mi nilibaki tu hivyo na nikanyamaza. Sasa sijui ako side gani, sijui ako pande gani ile naweza mtoa kwa sai.
Kuna uliripoti after kusikia hawapatikani?
Sikuripoti juu hata hapo there before alikuwa ameenda na akanyamaza. So
Kwani wait, kwani mlikuwa mnakaa aje? I want to understand. Mlikuwa kama anaenda ananyamaza, anarudi, anakuja mnakaa na yeye, anaenda ananyamaza as in
alikuwa ameniambia mahali alikuwa kazi, hakuwa anapewa ruhusa ya kupokea ya kupiga simu.
Ya kufanya nini?
So ilikuwa ile time yeye amepata ruhusa ndio alikuwa ananitafuta. So pali anafanya kazi ni place hata akiingia kazi hatumii simu. Na anatoka huko usiku nini yeah. So ilikuwa inabidi yeye mwenyewe yeye anipigie. Juu pia unaona hujui kwenye yako na ameniambia mimi kwenye nafanya kazi siwezi pigiwa simu. Sasa mimi ni mngoje anipigie, mimi siwezi mpigia.
Na pesa ulikuwa unamuitisha aje? Alikuwa ama ulikuwa kunaenda aje?
Yeye akinipigia simu ndio namwambia yeye, na umenyamaza sana, kwani kuko aje? Mimi sina ubaya mama, mimi kuko hivi kuko hivi. Namuuliza kwani sukari? Sasa hapo ndio ananitumia.
Akutumia sasa sukari after umeitisha.
Yeah. Sasa after amenipigia tumeongea, tumeambiana kila kitu, sasa ndio namwambia na sukari, ananitumia.
Akutumia pesa.
Yeah.
Sasa juu nilisikia paka imefikia mahali mko na hizo 5 acres ya shamba mmenunuliwa na kila kitu. Let me ask you something, a very simple question. Rashid akinunua hiyo shamba, alikuwa ashaenda majuu ama alikuwa bado huku Kenya? Because we want to know the truth.
Rashid ile miaka 2 alitoroka, alikuwa huko nje anafanya kazi. So aliporudi ndio sasa alikuja akafanya harusi. Baada ya harusi, kulingana na vile sasa nilikuwa mzazi kule kwa harusi nini, hiyo
Ukifanya hizo ma preparation zote.
Hiyo maneno harusi imefanyika, ndio alinirudishia shukurani na shamba. Yeah.
So akakwambia niko na kashughuli mahali 1 2 1 2 enda.
Yeah. Sasa ndio akanibuyia nini, akanibuyia shamba na akarudi akaisaini yangu. Jina yangu ndio imeandikwa kwa hiyo shamba. Yeah.
Sasa nikuulize, I want to understand, eh? Shamba mshapewa, mshashughulikiwa kila kitu. Of which that is hiyo sikuwa hata situjui.
Yeah.
Umenipata?
True.
Wewe kama mzazi, Mama Rashid, eh? Tuseme Mama Rashid yule mwingine, upate mimi ni mtoto wako si yuko, ungereact aje? Unajua Mama Rashid hajaiona mtoto wake for 6 years.
Kwa sahii mimi sijui maneno kama kuna mzazi mwingine. Juu mimi niliambiwa alipumzika, hata babake alipumzika. Mwenye amemlea ni shosho na ilibidi aache shosho ni kumumistreat ndio akakuja Nairobi.
Na hiyo time alipotea for 2, sijui 2 years ama 3 years, ulishughulika kumtafuta ama kuripoti kesi yote?
Alipoenda alinyamaza, alirudi sasa ndio akanipigia simu. Kunipigia simu akaniambia mimi nilifanikiwa, nilipata kazi. Hata sikuwa najua ako mbali hivyo, nilipata kazi. Nikamwambia ulipata wapi? Akaniambia hiyo tutaongea baadaye.
Wait, hakukwambia anything about kazi yake?
Hakuniambia kitu kwanza. Akaniambia tutaongea baadaye mam. Nilikuwa tu nataka kukujulisha niko sawa na niko safe. Nikamwambia ni sawa. Na akaniambia juu simu yenye natumia kwa sasa hatuwezi patana na wewe. Ni vile mimi nilikuwa na kasimu kadogo kale tu. Akaniambia nitakutumania gift.
Mi nikafikiri nitakutumania gift.
Gift kutoka majuu sasa.
Nikikutumania nitakupigia simu ndio tuwezange kupatana vizuri. Si ndio sasa ikafika, ilikuwa mwezi wa 7 wa 8 hapo. After amenyamaza for long, mwezi wa 7 wa 8, wa 8 ndio alinipigia tarehe, hata nakumbukanga tarehe 13. Akaniambia nimekutumania, lakini iko pesa nitakutumia ndio uweze kutoa ile simu, uende uichange utoe hiyo simu.
Oh, alipie airport sasa.
Nimetumana nilipie airport. Si mimi nikafanya hivyo, juu alituma kwa kale kasimu kangu. Nikaenda nikatoa pesa Union. Nilipotoa nikarudi nikapeana kule airport, nikaenda hata nilichukua Uber. Actually nilichukua Uber ikanipeleka mpaka airport. Kupeleka mpaka airport, mi nikapokea simu mzuri sana. Na sasa nikapata ameniekea pia hapo chini tu vitu tu alikuwa ameandika tukaratasi tukaratasi hivyo. Mi nikasoma uto tukaratasi sasa tukaweza kuwasiliana. Na akaniambia nijaribu venye nitaweza kutumia hiyo simu. Hiyo ndio amenibaia. Akaniambia nifungue WhatsApp, Facebook. Mimi nilikuwa natumia ndio tuweze kucommunicate.
Za kucommunicate.
Mimi nilikuwa natumia kasimu kadogo. Sasa si ndio nikaenda mahali nikafunguliwa. Kufunguliwa, nikajaza vitu zangu. Hiyo siku hakunipigia. Usiku ingine ndio alinipigia.
Next day.
Yeah, next day ndio alinipigia simu. Akaniambia nimekuona, hata ninaona imeandika there I'm using WhatsApp. Ndio maana nimekupigia.
Nakupigia.
Simu iko aje?
Sasa ile time alipiga video call.
Na video. Simu iko aje? Nikamwambia asanti, nashukuru nimefikiwa na simu na ni mzuri kabisa. Juu huwezi ambia mtu kitu ni mbaya. Nikamwambia ni mzuri kabisa. Ndio Rashid alirudi akaniambia sasa hapo ndio tutakuwa tunaongea na wewe. Anything ukipiga nitakuwa napata missed call yako. Ndio tunawasiliana. Juu sasa huwezi nipigia na call juu itakula pesa mingi. Mimi nikamwambia ni sawa. Si hiyo story ikaisha hivyo tukanyamaziana sasa. Sasa ndio alirudi akaniambia but I'm organizing vile nitakuja. Nikamwambia it's okay. Hakukaa sana. December alikuwa huku.
Na sasa at that time akikuja, let me ask you something eh. That time akikuja alikuwa anakaa wapi? Ile time amekuja kwako. Alikuwa anakaa kwako ama alikuwa amerent ama alikuwa anakaa aje?
Hakuwa anakaa kwangu that time. Kijana wangu ule ako 20s alikuwa anaenda analala huko.
Oh, kwa kijana.
Kwa kijana wangu, walikuwa wanakaa na kijana wangu, yeah.
Wanakaa na kijana. Aha. Aha. So huko ndiko alikuwa anakaa.
Huyo ako 20. Huko ndio walikuwa naenda, lakini everything kukula nini walikuwa wanakuja kwangu. Lakini wanaenda wanalala huko kwa huyo kijana wangu. Yeah.
Na nikuulize juu kama wamama mnaulizanga tu maswali. Alikwambia nini alifanyia mamake ndio ama alikuwa
Hange mention jina mama juu alikufa. Mimi angeniambia kitu ya mama. Unaona alinielezea alikufa. Singejua kuna mama.
Ungejua anything about mom.
Yeah, singejua. So yeye angeniambia kuhusu mama, baba ama nyanya. Juu aliniambia walikufa. Mi najua yeye ni yatima. Haizi niambia kuhusu mama. Mimi nimeshangaa kuona mama hapa ananiambia mtoto ni wake, mtoto ni wake. Mimi sijui.
Wa. Director wamefika hao ama bado? Ha? Wako wapi? Wamefika? Ha? What is happening?